Habari ya leo wanawake tunaendelea, wanaume tunaendelea. Mada iliyokuwepo mezani ni mnuno wa mume, na wanaume wengi wakawa wanaona kama vile mimi siwapendi, siwajali, nimekazana tu kuweka habari za wanawake kununiwa na waume zao, lakini lazima tuanzie pale ambapo malalamiko yapo, alafu tuje tuangalie upande wa kiumeni na mengine, lakini lengo ni kuweka mambo sawa, kurekebisha. Tunataka mkae na wake zenu mcheke, mle chakula, maana kuna wengine mnasusa hadi chakula. Hivi unajua mwanamke anatumia upendo wa aina gani kukupikia chakula afu wewe hauli, umesusa miezi 6 eti. Sasa leo niko na Deo Sukambi, nafikiri mnamtambua brother Deo linapokuja swala la mahusiano, familia, psychology kwa ujumla wake na ushauri wa mambo ya ndoa. Nikahakikisha leo nampata. Amechoka lakini hapo alipo, ile imebidi aje hivyo hivyo. Na umekuja.
Nimekuja kwa dada yangu wa ukweli.
Karibu sana.
Asante sana Dina.
Pole na majukumu. Na hongera.
Nashukuru Mungu, namshukuru Mungu, tunaendelea vizuri, tunapambana na Mungu anatusaidia. Yes.
Mnuno wa mume.
Mnuno wa mume nimeiona, nimeona yani watu wa mama wanavyotiririka, wanawake wanavyotiririka, na nashukuru kwamba nimepata nafasi ya kuja na mimi angalau kutia neno, pengine kutoa maoni yangu ambayo hayawezi kuwa sheria, lakini nafikiri inaweza ikasaidia pia labda kwa upande wa wanaume, lakini pia kwa upande wa wanawake pia.
Umesikia hiyo eh? Ndio. Hiyo. Okay. Mzani ubalance.
Kidogo tuweke mambo sawa, sababu wakati mwingine inawezekana kukawa na tatizo, lakini inawezekana wakati mwingine anayelalamika inawezekana pia naye ana nafasi yake pia ambayo anapaswa kuelewa.
Sawa. Akawa tatizo.
Yeah.
Okay. Sasa labda tuanzie mwanzo. Kwa nini wanaume wananuna?
Tuanzie hapo.
Kwa nini wananuna?
Kwa nini wanaume wananuna? Awali ya yote, Dina, kuna mambo mawili hapa. Kuna swala la mwanaume kununa na kuna swala la mwanaume kukaa kimya.
Kwa kukaa kimya na kununa ni vitu viwili tofauti.
Kwenye ulimwengu wa wanaume hayo ni mambo mawili tofauti, lakini kwenye ulimwengu wa wanawake hilo ni jambo moja. Yaani mwanaume akiwa kimya na mwanaume akinuna kwa wanawake hilo ni jambo moja. Kwa hiyo
Ukikaa kimya na kununa ni kununa.
kwa wanawake hiyo ni kununa, kanuna, lakini kwa wanaume ni vitu viwili tofauti. Nafikiri kwa wale wanaume ambao wananisikiliza wanaelewa kwamba kuna wakati mwingine hatununi ila tunakaa kimya. Na kwa hivyo ukisema kwa nini wanaume wananuna, kunawezekana kukawa na jibu lake, na ni kwa nini wanaume wanakaa kimya pia inawezekana kukawa na jibu lake. Kwa hiyo labda nianze kwa upande wa kwa nini wanaume wananuna, kwa sababu wanaonuna wapo.
All right.
Okay?
Yeah.
Kuna sababu kadhaa. Sababu ya kwanza ambayo ni ya msingi zaidi ni inatokana na huyu mwanaume kutaka kupata attention fulani kwa mwanamke, na amegundua ya kwamba nikimnunia huyu mwanamke ninamuadhibu katika namna ambayo itamlazimisha huyu mwanamke anifukuzie, nasema anipursue. Kwa hiyo cha kwanza ni kwamba kwa sababu mwanaume anakuwa amegundua kwamba huyu mke wangu nikiwa na jambo langu au nikiwa na kitu changu nikimnunia anateseka, nikizira na nikazira kula chakula chake, inamfanya ateseke, anaweza akaitumia hiyo kama namna ya kupata hiyo attention kwa mwanamke wake. Lakini kuna kundi la pili la wanaume ambao wananuna kwa sababu ya dosari za namna walivyolelewa, kwa sababu hawakupewa uwezo wa kuweza kujielezea vile ambavyo wanajisikia. Kwa hivyo pengine hawajisikii salama kufanya hivyo, ama pengine hawana ujasiri wa kutosha kufanya hivyo, au pengine hawana uzoefu na ujuzi wa namna ya kucommunicate, kuwasilisha kile kinachomzunguka.
Kuwasiliana.
Kwa hiyo yeye anaona njia rahisi ni ku withdraw. Kitaalamu tunaita ku withdraw, yani kwamba okay, mimi sifanyi chochote, naamua kupotezea mambo mengine yaweze kuendelea.
Sisemi.
Sasa haya mambo mawili yanaingia kwenye mgogoro na swala la asili ya mwanaume. Tunarudi kwenye kukaa kimya, kwa sababu sisi wanaume tulivyo, Dadina, tunapokuwa kwenye tension kubwa kwa asili kabisa, yani mambo yakishakuwa mengi, nina stress, nimekuwa frustrated, nina hasira, nina mambo yananisumbua. Kwa mwanaume huwa tuna solve matatizo yetu kwa kukaa kimya.
Kwa kimya kimya hiyo.
Yani nikikaa kimya ndio inanifanya ni process.
Mm.
Ninyi mna process mambo kwa kuongea. Kwa hiyo kadiri mnapozidi kuwa na ma-stress,
Mm. Nataka nikuelezee, ikaenda ikafanyaje ikafanyaje.
inakurudi, Mnapokuwa na ma-stress mengi nyinyi mnaongea zaidi.
Mm.
Sisi tunapokuwa na ma-stress mengi tunakaa kimya zaidi.
Mm.
Uwezo wetu wa kuongea una sasa, lengo linakuwa ni lile lile. Wakati unaongea unatafuta solution. Mimi wakati nakaa kimya natafuta solution.
Mm. Unatafuta solution.
Okay? Sasa ukichukua hii asili ya mwanaume ya kwamba mambo yakiwa mengi anakaa kimya, ukaiweka na huku kwingine kwamba kuna dosari za kimalezi na anataka kukomesha, ukaiweka hapo pamoja, linakuwa bomu kubwa sana, kwa sababu kwa mwanaume yeye kukaa kimya haimsumbui, hata kama ni katika namna ya kuzira au kukukomesha, maisha yake yanaendelea.
Anakaa kimya. Mm. Kwa hiyo ukimya huo mwisho wake lini?
Yanayosimama sasa, hapo ndo balaa linapokuja kwamba unapokuwa na mwanaume ambaye anakaa kimya kwa sababu ya wingi wa changamoto na stress, hizi stress zisipoisha na asipoweza kuziprocess, maanake inawezekana akakaa kimya miaka 10.
Mm. Eh.
Yeah.
Sasa tunafanyaje?
Anaweza akakaa kimya miaka 10. Lakini pia kitu kingine Dadina, mwanaume anaweza akakaa kimya kwa sababu tayari ameshakuacha na mpo nyumba moja.
Eh. Mm.
Na hii ni muhimu pia wanawake waelewe. Wako wanawake ishaachwa.
Yaani upo kwenye ndoa lakini hiyo ndoa haipo.
Kwa sababu sisi wanaume Dina, shida nyingine tulionao sio shida, lakini ndio tulivyo, huwa tunamwacha mtu moyoni alafu ndio vitendo vinafuata. Ninyi wanawake huwa unamwacha mtu kwa vitendo alafu ndio moyo unaanza kuteseka, baada ya miaka 5 ndio ukafanikiwa kumwacha.
Mm.
Ndio ile unakuta naondoka, naenda kwetu, nimebeba mabegi.
Mm.
Alafu baada ya muda sasa mbona hata unitaka kunichukua? Ndio wanawake wanachokifanya.
Mm.
Yaani huwa mnaondoka mwili, moyo unaendelea bado.
Moyo unakuwa bado uko pale eh.
Sisi tunaanza kukuacha moyoni. Kwa hiyo naweza nika process kukuacha mpaka nikakuacha, lakini tunalala chumba kimoja, tunakula, tunaishi, tunafanya. Sasa nikishakuacha nini kinatokea?
Kumbe niliachika miaka 3 iliyopita.
Miaka 7. Ila mwenzako anarudi nyumbani, analala, anakula, anafanyaje na nini, yupo nyumbani lakini ameshakuacha kitambo.
Ah.
Sasa nini kinatokea kwenye maisha yake baada ya kukuacha? Ndio kinaweza kikaamua kwamba asiongee na wewe kabisa, kwa sababu kama akashapata koloni lingine mahali ambapo ndio huwa anaongea mipango yake, malengo yake, shida zake, tabu zake, akija kwako anakuangalia, yani hata ile vibe ya kuongea na wewe hana.
Akununie. Mm. Haipo.
Kwa wako wanawake ambao ameshaachika ila mwanaume yuko ndani ya nyumba, kwa hiyo yeye anahisi mwanaume kanuna au kazini, kumbe miaka 7 sio hajanuna, ameshaachwa.
Mm. Nakwambia mume wangu kanunia miaka 7 patajijua mwenyewe. Kumbe hamna ndoa hapo. Mm.
Hapo hata umeshaachwa, Kwa sababu lazima uelewe kitu kimoja, Dadina, mwanaume kama anakuona wewe kama mke wake, atatafuta namna ya kuzungumza nawe, hata kama ni jambo la kipuuzi, hata kama ni jambo ambalo halina tija, lakini atatafuta namna ya kucommunicate na wewe.
Hata mwaka. Miezi 6 pia ushaachwa eh? Mm. Mm. Mm.
Lakini akishakuwa amekufuta nafasi yako kama mke au mwenzi kwenye maisha yake, hatakuwa na sababu ya kuongea, kwa sababu wewe na mtu mwingine mpita njia barabarani mnafanana exactly.
Mnafanana eh.
Yes. Lakini sasa hana pa kwenda, anahofia jamii itasemaje, na ataitwa kwenye vikao vya wachungaji na washehe na watoto.
Mm. Mna watoto.
Kwa hiyo anakuwepo hapo nyumbani, unadhani una mume, kumbe wewe ni single kabisa.
Mm.
Sasa inawezekana kwa upande mwingine kuna mchango wa huyo mke pia kwenye aidha huo ukimya au huo mnuno. Sasa huo ni mjadala mwingine, lakini kuna wakati mwingine tabia ya mwanamke inaweza ikamfanya mwanamke au mwanaume au akanuna au akawa mkimya.
Mm. Mm.
Kwa mfano, sisi wanaume Dina, huwa hatupendi stori za kujirudia rudia.
Mm.
In fact sio tu story.
Tuwe na story mpya.
In fact sio story.
Eh.
Hata kazi za kujirudia rudia hatupendi.
Eh.
Wanaume huwa wengi huwa hawapendi kufua, kupika, kuosha vyombo kwa sababu vina routine.
Mm. Ni routine.
Tunapenda kitu nafanya na kiacha na tulia. Ndio maana tunaenda kwenye nyumba za wanaume, akiweka kochi hapa, meza hapa, TV hapa, miaka 8 ipo hapo hapo, kitanda kikikaa hapa, na wakati mwingine hata neti ikishushwa tu hivi inakaa hivyo hivyo, yani anaingia chwe anatoka chwe chwe, kwa sababu huwa hatupendi vitu vya kujirudia.
Mm. Mm. Hivyo hivyo.
Kwa hiyo kwa kawaida huwa hatupendi issue za kujirudia rudia. Kwa hiyo kwa mfano labda mwanaume amefanya kosa, amekukosea wewe, lakini huu mwaka wa pili kila siku bado unakumbushia, yaani mume wangu kuna yani ulinifanyia kile kitu sitasahau.
Mm. Unakumbuka vile ulifanya hivi?
Unakumbuka ulivyofanya, unakumbuka.
Sisahau.
Kwa hiyo jambo mkiliongea likaisha, kwa mwanaume inamfanya anajisikia salama kucommunicate na wewe.
Mm.
Lakini ukiwa kuna jambo unalirudia mara kwa mara, kuna uwezekano ukafika point akaona okay fine, mimi nakubali ni mtumiwa, aka shut down. Kwa nini?
Mm.
Kwa sababu kila wakati mkiongea kuna kabata, ni mkiguswa tu hivi tunarudi back to square one.
Unalirudishia.
Sasa wewe Pengine una vent maumivu yako, una hasira zako, una nini, lakini unachokifanya una create unsafe environment, unatengeneza mazingira ambayo sio salama kwake. Na kwa sababu nimesema kwa asili sisi kunyamaza kimya jambo la kawaida, kwa hiyo tutaswitch kwenye kunyamaza kimya, utapambana na hali yako.
Ni kawaida. Mm. Kwa kaa tulisameheana, lilipita, limepita, sio uirudishe tena.
Lipi? Kama umeshindwa kunisamehe sasa, tafuta wa kuongea naye.
Mm.
Usiongee na mume wako, kwa sababu mwisho wa siku atakukwepa. Atafika wakati ataona hapa nisirudi tena, hapa hamna maana.
Mm. Mm. Mm-hmm. Lingine?
Ya, lingine tupo bado kwenye hilo hilo la kukaa kimya. Ya, jambo lingine ni pale ambapo mwanaume ananyimwa nafasi ya kuzungumza kwa sababu mwanamke ana mambo mengi ya kuzungumza.
Mm. Mm.
Huwa unajua kiukweli ninyi mna mambo mengi sana ya kuzungumza na huwa mnaamini ni haki yenu kuzungumza.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo kirudigi nyumbani mnaanza kutusimulia mambo yote ambayo yamewakuta.
Mm.
Na unajua si rahisi sana kuwa kwenye mahusiano ambayo wewe unazungumza na mimi nazungumza. Mmoja analazimika kumpatia mwingine nafasi ya kuzungumza.
Mm.
Ukijaribu kuchunguza vizuri Dina, utagundua wanawake wengi walio kwenye ndoa wanaamini waume zao ni wakimya. Wengi.
Eh.
Mme wangu mkimya, haongeagi.
Aongeage hata.
Ila kuna watu wanamjua mme wako, wanakucheki, wanasema wewe ni yule.
Umjui.
Ya, kwa sababu ukishakuwa ni aina ya mwanamke, ukishakuwa mwanamke ambaye unadhani wewe ndo una haki ya kuongea to the point ambayo humpatii room, nafasi mwenzi wako wa kiume kuzungumza, unaweza ikafika point ukamwaminisha kwamba yeye hana haki ya kuzungumza, wewe ndo unatakiwa kuzungumza mara nyingi.
Mcheshi akiwa huku. Mm. Mm. Kwa hiyo anakuacha wewe useme, yeye aongee.
Kwa hiyo anakuwa kila wakati anasikilizia wewe uongee. Kwa hiyo to the point ambayo hata mkiwepo nyumbani, yeye kila wakati anatulia anasubiri wewe ulianzishe, kwa sababu wewe si ndio muongeaji. Sasa hiyo hali ya wanaume kuwa amezoea wewe ndio mwanzisha mazungumzo inaweza ikamfikisha kwenye pointi ambayo ukaamini huwa anakununia au anazira, lakini kumbe hajui namna gani ya kuanzisha mazungumzo na wewe, kwa sababu wewe ndio huwa mwanzisha mazungumzo mara zote.
Mm. Mm. Mm.
Okay? Na kwa sababu tunarudi pale pale, asili yetu ni kukaa kimya. Wewe ukinitengenezea mazingira mimi ya kukaa kimya, believe me, nitakushukuru sana.
Yeah.
Hata kama nitakuwa na mahali pengine naongea, lakini for as long mimi nipo kimya sina tatizo. Kwa hiyo nitakupa hiyo hali ya wewe kuamini kwamba una haki ya kuongea mpaka itakapofika kwenye pointi ambacho sitaweza kuongea tena.
Tena.
Na sasa hivi sasa Dina, huu ni ukweli mchungu sana.
Mm. Ulete.
Hivi unajua kwamba wanawake wengi ambao wana hizi mishemishe za kazi, biashara, ajira, mikopo, sijui vikoba, unajua wana stress nyingi sana.
Mm. Mm. Ujasiriamali.
Ujasiriamali, unajua wana stress nyingi sana.
Mm. Mhm.
Na wana stress nyingi sana kwa sababu ninyi kwa kawaida kazi za nje ya nyumba zinawatengenezea stress naturally.
Kiaje?
Hata kama sio kazi ngumu, lakini the moment unatoka nje ya mipaka ya nyumba, kama hivi unaona hapa kuna upepo, kuna nini, kuna nini, haya ndio maeneo ambayo yanawafanya wanawake wa relax.
Mm. Mm.
Akishatoka tu akaanza kupambana na bodaboda, bajaji, gari, kazi nini, stress zinapanda automatically.
Kagongwa barabarani.
Zinapanda. Sasa kwa sababu hiyo mnakuwa mnaongea sana.
Mm.
Na mnaongea hivyo kwa sababu ndio therapy yenu. Kwa hiyo mimi nawakubalia kabisa, kweli ni haki yenu kuongea.
Mm.
The only problem is kwa sababu mnaongea sana kwa sababu ya stress zenu, wanaume wenu ndani ya nyumba hawaoni kama wana haki ya kuzungumza.
Mm. Kwa wanakaa kimya.
Kwa hiyo wanakuwa wanakaa kimya. Na kwa sababu kila siku unaenda unachukua stress unarudi nazo. Unachukua stress. Ikishapita miaka miwili mitatu iko hivyo,
Mm.
mwanaume anakaa kimya. Sasa akikaa kimya, unaanzaje kumfundisha kuzungumza baada ya miaka mitatu, minne, mitano ya ndoa?
Ndo tunaendelea hivyo hivyo, tunafanya anniversary hivyo hivyo.
Unaona? Mnaenda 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 to the point ambayo unajikuta kwamba kila mahali mkienda, hata mkienda kanisani anakupa wewe mic, ongea mama, mimi nipo nimetulia. Yeah, siku hizi tuna hiyo nyingi sana.
Mm.
Siku hizi hata kanisa, hata kwenye vikao wamama ndo wanaongea, kwa sababu wanaume wamefika point hawaoni kama wao wana nafasi.
Mm. True.
Yes. Wanaume wengi wamekuwa hawazungumzi. Si kwa sababu waoga au nini, kwa sababu wanaona hapana, huyu mwanangu ngoja niwache aongee, kwa sababu yeye ndio huwa muongeaji.
Ndo msemaji.
Yeye ndio msemaji wa familia siku hizi.
Mm.
Umeona eh? Kwa hiyo technical speaking, kunatakiwa uelewe kuna mstari mdogo sana baina ya huyu mwanaume ame shut down, kakaa kimya, na huyu amenuna.
Ambaye ananuna mara nyingi anafanya hivyo ili akukomeshe au apate attention yako. Kwa hiyo kama ukirespond kwenye huo ukimya, kwenye ule mnuno wako, anaweza akacollaborate, anaweza. Lakini ukiona mwanaume hatishwi na wewe kwa chochote unachofanya, wala effort zako hazimsumbui, unapika, unajipikilisha, unamuongelesha, unafanyaje, anaona maanake huyo hajakununia, huyo amekaa kimya, ame shut down.
Anaona unarukaruka tu hapo.
Kwa hivyo inabidi utumie approach tofauti kabisa kudeal naye. Yeah.
Okay, approach ya vipi? Kwenda ukweni, kumtafuta mshenga, kwenda kwa wataalamu kama nyinyi, au approach ya aina gani? Kwa sababu unaweza kukuta hii ndoa mwanamke bado anaitaka, ila mwanaume ame shut down.
Mara yeah, ame shut down.
Twende huko hata akafunguke kwamba anitaki nijue.
Hapana. Sasa unajua kufunguka kama hakutaki utakuwa umeenda mbali sana. Hawezi, sio rahisi kufunguka kama hakutaki. Mimi huwa napenda kushauri mtu kwanza, cha kwanza uelewe kwa nini huyo mwanaume ameamua kushut down. Je, ni kwa sababu zake binafsi? Cha kwanza, sababu zake binafsi nikimaanisha ya kwamba kuna namna alivyolelewa na experience yake ya maisha inaweza ikawa imemwathiri, sawa?
Okay.
Ama je, ana shut down kwa sababu wewe unaongea sana,
Au labda kuna kitu umefanya.
au kwa sababu kuna kitu umefanya, au kwa sababu ya attitude yako tu kwamba imemfanya yeye aamue kwamba a shut down. Okay? Ukishaelewa kwamba ni
Huyo ni kwa aliye shut down huyo.
aliye shut down sasa, aliyekaa kimya, muhimu kuelewa hivyo. Sasa ukishajua kwa nini ame shut down, kwa mfano kama kilichosababisha shut down ni tabia yako au ni malalamiko yako au ni tabia zako mwanamke, ukibadilika inaweza ikachukua some time, lakini ukibadilika anaweza akarecover. Lakini kama ame shut down kwa sababu zake, ni vizuri ukaonana na wataalamu. Ukienda kwenye familia, mara nyingi familia sio rahisi sana kufix kitu kama hicho. Kwa sababu sisi wanaume tuna ego zetu fulani hivi like, sasa wewe mimi nimeamua kukaa kimya afu unaenda kunishtaki, like atasema basi haina shida, nitakuwa naongea siku hizi, alafu akirudi aongee tena.
Ukienda kukweni. Aongei tena.
Umeona? Kwa hiyo ni bora uonane na mtaalamu ili kwamba aweze kukusaidia kutengeneza tafasiri ya kwamba pengine kwa sababu hii na hii na hii kuna shida moja mbili tatu. Ama la, kama mume wako pia na yuko tayari kupata huo msaada wa kisaikolojia, anaweza akasaidika kwa namna moja mbili. Lakini cha kwanza ni wewe mwanamke uelewe nini kipo nyuma ya ukimya alionao.
Ukimya wake.
Kama ni ishu ya kununa, ishu ya kununa ndugu yangu, kwa kukaa kimya.
Hiyo ni tofauti sasa na kukaa kimya.
Kama ni ishu ya kununa au kuzira mume anayo, mimi nakushauri wewe mwanamke, tafuta mtaalamu tu msaikolojia akusaidie wewe namna ya kuishi na iko kiumbe, kwa sababu mara nyingi kama mwanaume ana tatizo la kununa, hilo sio tatizo ambalo unaweza ukalifiksi kirahisi kama unavyofikiria. Sasa tunachokifanya ni kukusaidia wewe namna gani ya kuflow naye ili usije ukaleta madhara zaidi kwako ama kwa watoto wako.
Wake. Sasa kuna baba mmoja yeye anamnunia mke wake.
Ehe.
Kwa jinsi yule mke aliniambia sasa hivi wana mwaka hawaongei.
Ehe.
Mwanaume anaweza kaja amenunua kitimoto au kuku amechomwa, anawaita watoto wale, ila mkewe hamuiti. Watoto wanakula na anawaambia kikibaki mkamwage.
Ehe.
Yaani sio kibaki mama ale hatakiwi kula, kikamwagwe.
Ni kwamba anamkataza mama kula au amuiti mama kula?
Hataki.
Hataki, kwa hiyo amekataza.
Tena anamwambiaje tena nitahakikisha na kuchafua hadi kwa watu wengine yani hataki aongee na yoyote. Anamwambia nitakuchafua hata kwa watu wasikusemeshe.
Okay.
Hamna kucheka na wowote yule right.
Sasa huyo ndo ukisikia kununa sasa ndio huyo.
Huyo kisirani nadhani vyote.
Huyo sasa ndo kama nilivyosema ya kwamba lengo lake ni kumkomesha huyu mwanamke. Sawa?
For 1 year.
Huyo anamkomesha. Sasa huyo hatuwezi tukafikiria tukaanza kupambana kumfiksi mwanaume. Huyo tunapakiwa kukaa na huyo mwanamke tuweze kumshauri. Sasa kwa mazingira kama haya, hebu tumia busara moja mbili tatu. Lakini ni ngumu sana niseme naweza nikamshauri huyu mwanamke bila kuelewa kwanza hili tukio lilianzaje mpaka huyu jamaa akaingia kwenye hiyo.
Chanzo ule mzizi ule.
Yani nini kilitokea mpaka jamaa akaswitch kwenye hiyo, kwa sababu mchango wa huyu mwanamke unawezekana ukawa labda kuna kitu alikifanya, amkini ni cha kipuuzi sana. Kwa hiyo labda hatuwezi tukamtetea huyu mwanaume, si ndio? Lakini ukielewa nini kilichoanza kutrigger huo mnuno, naweza nikamguide huyu mama kumwambia huyu anaweza pale akaponea pale, lakini kwa kiwango hichi inawezekana asipone kabisa. Kwa hiyo acha. Isipokuwa sasa shida inakuja hapo ni kwa hao watoto sasa, kwamba kama baba anakuja alafu watoto wanakula, alafu mama kanyimwa. Na huyo jamaa kweli kaamua kufanya vitu vibaya, japokuwa namuonea huruma huyo mwanaume, kwa sababu hao watoto watakuja kumchukia huyo baba baada ya muda.
Mm. Mm. Wakikua wakapata akili ya kujua nini kilikuwa kinafanyika.
Si kwamba akapata akili hata sasa hivi, yani it's not about kupata akili. Ukisema unatupenda sisi watoto alafu umpendi mama yetu na hatuoni ubaya wa mama yetu, unless kama hawaonyeshi watoto ubaya wa mama, au watoto sio kuwaonyesha watoto wauone ubaya wa mama.
Mm. Mm.
Lakini kama watoto hawajauona ubaya wa mama na yeye anawaonyesha wazi kwamba anamchukia mama yao, hawa watoto baada ya muda watakuja kukaa upande wa mama.
Na mama.
Sasa hivi kwa sababu bado ni watoto na wana njaa zao, wana shida zao, na anajaribu kutumia hayo mahitaji yao kwa ajili kuwanunua, watafika kwenye umri fulani wataswitch side. Kwa hiyo mimi naona atakaye lose
Mm. Wataona alikuwa ananyanyaswa na baba mama.
yeah, atakaye lose zaidi zaidi ni huyo mwanaume. Huyo ndio anajipalia makaa yeye mwenyewe.
Mm. Mm.
Yeah.
Na kwenye muktadha huo, mwanamke ambaye anapitia situation kama hii, hii ndoa ni ya kufix ama tumwambieje?
Yeah. Unajua kwanza niweke rekodi sawa Dina, huwa hatufiksi ndoa.
Mm.
Ndoa huwezi kuifix, unafiksi wanandoa.
Mm-hmm.
Unajua ndoa it's a myth. Ndoa ni kitu ambacho hakiexist. Ni watu wawili waliokutana ndio wakatengeneza ndoa.
Kipo hivi
Kwa hiyo huwezi kufix ndoa.
kwa ule muunganiko wao ndo ndoa.
Ule muunganiko nao ndo ndoa. Kwa hiyo ukitaka kufix ndoa unafix mwanaume na mwanamke.
Mm.
Kwa hiyo swali la kujiuliza ni je, tunaweza kumfix huyu mwanaume au tunaweza kumfix huyu mwanamke?
Mm. Anayenuna huyu, maana kisirani kabisa.
Kwa hiyo lazima utufanye assessment kuelewa kwamba this possibility ipo.
Mm.
Kama hauwezi kumfix, maanake huwezi kufix hiyo ndoa. Lakini sasa hata kama huwezi kuifix hiyo ndoa, unaweza ukaangalia the level of destruction, uharibifu unaweza kujitokeza kwa hiyo ndoa kubaki au kutokuwepo.
Mm. Mm.
Okay? Kwa mfano, huyu mwanamke yeye anateseka kwa sababu mwanaume amenuna, si ndio?
Okay. Mm.
Lakini kuna tishio la uhai, kwa mfano, labda kuna tishio la mtu kupoteza uhai wake. Kama kuna tishio hilo, maana yake hiyo ndoa ni muhimu isiwepo tu.
Mm.
Lakini kama hakuna hilo tishio, basi wa kwanza kusaidiwa kwanza ni huyo mwanamke. Tuanze kuona, je, akisaidiwa yeye ana uwezo wa kukeep up na huyo mwanaume kwa kiwango kiasi gani?
Mm-hmm.
Otherwise, kama akishasaidiwa yeye na akajiridhisha kwamba hawezi kuendelea kukeep up na huyo mwanaume, basi maamuzi yanatakiwa yabaki kwake. Otherwise, counselor au mchungaji au mzazi hawezi kufanya hayo maamuzi, sababu unaweza ukawafanyia watu maamuzi alafu baadaye ukaja kuonekana wewe ndio una matatizo.
Kuna kitu kimoja wanaume huwa mnapenda kukiongea kwamba nyinyi ndio leaders wa familia, vichwa, viongozi.
Yeah. Ndio.
Mimi nautazama uongozi kama uongozi kwamba sio kila mtu anaweza kuwa kiongozi, sawa? Na familia ni taasisi, na tunasema nchi inaanzia kwenye taasisi ya familia, kaya, jamii, tunaenda mpaka inakuwa nchi. So automatically wewe mwanaume ndani ya familia yako ni kiongozi. Sasa unaponuna mwaka, unaongozaje hiyo familia? Mnazungumza vipi maendeleo? Mnazungumza vipi elimu ya watoto, magonjwa yao, stahiki zao za namna ya kuwakuza kama umenuna? What kind of a leader are you?
Dina, kuna kiumbe kilichozaliwa na jinsia ya kiume,
Mm.
kuna mwanaume na kuna mume.
Mm.
Kuna kiumbe kimezaliwa na jinsia ya kiume, sawa?
Mm.
Ni kiumbe ya jinsia ya kiume, sawa?
Yuko na yuko na jinsia yake.
Hiyo akizaliwa pale hospitali siku ya kwanza tunasema hiki ni kitoto cha kiume.
Mtoto wa kiume amepata.
Swala la kufanya hiki kitoto cha kiume kiwe mwanaume ni mchakato wa malezi.
Mm.
Kwa kiumbe cha kiume kuwa mwanaume inategemea amelelewa na nani, kwenye mazingira gani, alikuwa na baba wa namna gani, mama wa namna gani, aliaminishwa nini, ndio tunaweza tukapata mwanaume.
Mm. Mm.
Kutoka kwa huyo mwanaume ndio tunazalisha mtu anaitwa mume, ambaye ndio kiongozi wa taasisi ya ndoa.
Mm-hmm.
Sasa kuna watu ambao hapa kwenye mchakato wa kuwa program ni kuwa mwanaume, hapa ulikuwa na dosari.
Mm.
Sasa bahati mbaya, kwa sababu wao waliaminishwa lazima uoe, dosari kwenye wanaume wake, alafu kawa mume wa mtu.
Kaoa. Wow.
Kwa hivyo tunakuwa na mwanaume ambaye anajiita mwanaume, lakini zile sifa za mwanaume hatuzioni kwake, ila bahati mbaya amekuwa mume, alafu ndio kiongozi, alafu wewe uliamua kuolewa na mwanaume wa namna hiyo.
Ndio mume na baba.
Unajua Dina, tuongee ukweli bwana, sio kila mwanaume anafaa kuwa mume na sio kila mwanamke anafaa kuwa mke.
Ndio. Mm. Mm.
Kuna wakati mwingine unajaribu kumwangalia mwanamke, aina ya mwanaume anaenda kuolewa naye, wazazi wake tu wenyewe hao wanaume wanasema ndugu yangu, sisi tunamfahamu mtoto wetu, lakini Mungu akutie nguvu sana.
Mm. Mm.
Alright, nadhani unawapunguzia pia tena utasikia aoe akuekue mwana mtoto wetu wa kiume angalau ukioa majukumu yatamkomaza.
Mm. Na ndo wanafurahi umewachukulia. Akioa akiwa na majukumu atakuwa
Imagine wewe unakuwa na mwanaume ambaye anakuja kukomalia kwako. No wonder unaanza kusema unakuwa na mwanaume ambaye unasema anaharibiwa na marafiki.
kazi.
Imagine mume wako anaharibiwa na marafiki hao, you see?
Yaani wewe ndio unatakiwa umkuze sasa.
Wewe ndio inabidi sasa ufike wakati umlinde, umchagulie na marafiki, maanake hapo ni tatizo.
Mm. Mm.
Ni vizuri pia tujiulize wakati mwingine, hata wanawake wanaotusikiliza, hivi wewe ulikutana wapi na huyo mwanaume mpaka mkaelewana naye lugha?
Mm.
Umeona eh? Wakati mwingine pengine labda na wewe pia una shida zako ambazo ndio hizo tunasema kwamba zinaweza zikaleta shida.
Mm. Mm.
So tukirudi katika muktadha wa sheria ya ndoa kibibilia, kikatiba, mwanaume ndio anaoa, yeye ndio kiongozi, yeye ndio mamlaka.
Mm.
Swali la kujiuliza, ana uwezo wa kuongoza?
Mm.
Ambao nadhani kuiongoza hiyo taasisi, ambao nadhani ndio shida ilipo.
Kuongoza hiyo taasisi.
Kwani wangapi wanafungua makampuni, Dina, na wanashindwa kuyaongoza?
Mm.
Sasa tunashangaa nini kama mtu akioa akashindwa kuongoza? Ni mambo ya kawaida yanatokea.
Alafu kumuongoza mke ambaye aliambiwa akae naye kwa akili, maanake ana akili nyingi kumzidi.
Alafu kumuongoza hapo akili zenyewe akili ni nyingi kuliko za wanaume.
Mm. Eh.
So I think point yako ninaielewa vizuri kwamba wakati mwingine tunajiita viongozi lakini uwezo wa kuongoza hatuna, na hatuna namna nyingine ya kuongoza zaidi ya hiyo tunayojitahidi kuongoza nayo.
Mm. Ambapo mkishindwa mnanuna.
Sasa tukishindwa, of course, mwisho wa siku kama mimi nimekuoa Dina, alafu baadaye unajipretend wewe ni kiongozi wangu, lazima nikununie.
Kwa nini uninunie? Kiongozi lazima uestablish mazungumzo, tuongee
Sasa hayo mazungumzo unajua ni yeye hayo mazungumzo anaweza kuyaestablish kama anajua ana uwezo wa kuyahandle hayo mazungumzo.
ili muafaka upatikane. Mm.
What if wewe una akili kuliko hata yeye? Hivi unajua sasa hivi kuna wanawake akimkalisha hivi mume wake kwenye kikao, mwanaume atoboi.
Mm.
Yaani hoja, mna hoja siku hizi, yani sijui ndio women empowerment imefanya haya mambo.
Mm.
Yaani siku hizi wanawake una articulate issues mpaka mwanaume anajiona hivi kweli mimi hapa natoboa kweli.
Mm.
Kinachofuata ni kwamba anadisappear kwenye hayo mazungumzo.
Anakimbia maongezi, anakununia ili asiwepo.
Yes. Ili kwamba yasiwepo. Ehe. Na mimi pia nasikitika sana kwa kweli, ili kweli niseme wazi, miongoni mwa vitu ambavyo vinanisikitisha sana ni kuona sasa hivi tuna jamii ambayo wanawake mnajifunza balaa, mnasoma balaa, mpo kwenye makongamano mnafundishwa balaa, halafu mnapata maarifa, ndiyo hakuna jitihada zozote ambazo mnazifanya kuhakikisha wanaume wanasaidika.
Mm. Mm. Na hiyo ni kupata maarifa, si ndio? Mm.
Yaani bomu tunaolitengeneza.
Sasa wanaume wenyewe ndio wao, kama unavyosema, ukishindwa kwa hoja wana shut down. Hivi kweli mfano mimi niwaite wakina baba saizi wataniitikia?
Sasa hawa baba wakubwa tuachane nao, tuangalie hawa vijana wadogo ambao bado huku sekondari huku wapi, kuna effort gani mnazifanya kwa shape hao?
Eh, hao wa kiume. Ah. Kwa hiyo tupambane na vijana wadogo.
Kwa sababu Dina, kumtengeneza mwanamke ni rahisi sana, kumtengeneza mwanaume it's almost impossible.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nafikiri kuna haja ya katika mchakato wa kuempower tujaribu kuona how do we empower watoto wa kiume pia ili waweze kuwa protect watoto wa kike.
Mm. Na pia wanaume wa zamani walikuwa na a lot of wisdom, maarifa. Hapa katikati naona maarifa kama hakuna.
Dina, hata kama uwe na wisdom na maarifa kiasi gani, kama hujiamini, wisdom yako na maarifa yako it's useless.
Mm. Na vikusaidie.
Ehe. Nadhani kitu kikubwa walichotushinda wazee wa zamani, walifundishwa au walipata fursa ya kutengenezewa confidence kwamba hata kama mwanamke anatisha kiasi gani, mimi siwezi kumkimbia.
Mm. Mm. Mm.
Sawa, nikirudi nyumbani kwangu lazima nile, lazima nitoe maelekezo.
Na ilikuwa na lazima mle nyumbani.
Lazima nitoe maelekezo familia yangu inaelekea wapi.
Mm.
Kinachowakosti wanaume wengi sasa hivi hawajafundisha, hawaja build confidence yao. Mimi naomba ufanye research kidogo tu Dina. Nenda kwenye shule ya mchanganyiko sasa hivi ya sekondari yoyote, mkoa wowote ya mchanganyiko, boys and girls, waweke hapo kwenye wanaita assembly, sawa?
Mm.
Alafu waambie naomba wadada 10 watoke mbele na vijana 10 watoke mbele. In school wadada 10 watatoka mbele just like that.
Mm.
Wakaka 10 utawachagua kwa vidole.
Wewe na wewe na wewe. Shida ni nini? No confidence. Hawajiamini, kubali. Okay? Na unapokuwa na kiongozi anayejiita mwanaume na ajiamini na ajikubali, wisdom, maarifa alionayo, it's also useless. Kwa nini? Kwa sababu ili niweze kuexpress hekima yangu na maarifa yangu, rule number one, lazima nijiamini. Sasa tuna idadi kubwa sana ya watoto wa kiume sasa hivi na wanaume ndani ya nyumba wanawaogopa wake zao. Wengine unakuta wanashinda kwenye viti virefu huko mpaka saa 5 usiku, unahisi mume wako ni mlevi, kumbe anaogopa kurudi nyumbani kwake. Anarudi mida ya saa 6 6, umelala hapo, ananyata nyata, anajichomeka kwenye neti shwa, analala, alafu anakuta bado umeamka, upo macho, yeye amka, anaona mambo gani?
Hataki conversation.
Kwa baada ya muda anaona bora akimbie nyumba kabisa. Asilimia kubwa ya wanaume wanaogopa nyumba zao wenyewe. Sasa je, kuna tishio hata la uhai? Hamna, lakini atakwambia mke wangu anaongea sana, mke wangu analalamika sana. Sasa kama analalamika anaongea sana, ndio inatosha kukufanya ukimbie nyumbani? No, lakini kuna shida hiyo ipo hapo ambayo lazima tuwekee uwekezaji wa kutosha.
No. Tunamalizaje?
Yeah. Okay, mimi nimalize kwanza kwa kuwapatia ushauri kwanza wanaume. Unapokuwa mume ndani ya nyumba, manake una play role ya baba hata kwa mke wako, na ndio tafasiri ya kutoka nyumbani kwa baba yako, yaani tafasiri ya mke wako kutoka nyumbani kwa baba yake anapokuja kwako, manake wewe mtoto wa kwanza ni mke wako.
Kuja.
Kwa hivyo haijalishi ana tabia gani, ana akili kiasi gani, ana vurugu kiasi gani, as a man, as a husband, please kabiliana na huyo mwanamke kwa hekima, kwa busara, kwa upole, lakini do not abandon her, usimtelekeze, kwa maana ya aidha kukaa kimya au kususa au kununa, either way, kwa sababu kwa kufanya hivyo hauna tofauti na nani wanaita nahodha aliyotelekeza meli katikati ya mawimbi na abiria wake.
Na abiria wake.
The bottom line ni kwamba you are the one who is losing. Wewe ndio loser wa kwanza, kwa sababu wewe ndio uliianzisha hiyo familia. Kwa hiyo hilo ndio ambalo naweza nikawashauri wanaume. Lakini wanawake ni washauri mambo mawili. Cha kwanza, inawezekana kabisa ukawa kwenye ndoa ambayo umesusiwa au umekaliwa kimya kwa sababu ya tabia zako. Kwa hivyo kabla hujakulupuka kumlaumu mwanaume kwa kununa au kwa kuzila, jaribu kujiasesi kuona, je,
Kuna kitu nimechangia?
tabia zako zinafungua mlango kiasi gani za huyu mwanaume kuendelea kuwasiliana na wewe. Lakini pia yamkini inawezekana ukawa kwenye mahusiano au ndoa ambayo mwanaume ananuna au anakaa kimya kwa sababu zake binafsi. Kwa hiyo usijilaumu sana na kujishutumu sana ikiwa umegundua ya kwamba kiukweli you are innocent, huna hatia. Au inawezekana wewe ni miongoni mwa watu ambao mna combine zote mbili. Kwanza wewe mwenyewe mwanamke kichwa pilipili, umekutana na mwanaume na yeye kichwa pilipili. Kwa hiyo mmekutana pipa na mfuniko. Katika mazingira kama hayo, tafuta wewe mwanamke kupona kwanza, alafu ndio utaangalia huyo mwanaume anasaidikaje. Ukigundua ya kwamba mwanaume ameshakaa kimya kwa sababu ameshakuacha kitambo, basi ni vizuri ukakubali kuachika, uangalie baada ya hapo what next.
Uchukue hatua.
Otherwise usikae kwenye denial ya kujidanganya kwamba kuna ndoa wakati kumbe kiukweli hakuna hata hiyo ndoa, ilishakufa kwa muda mrefu.
Ndoa ilishakufa. Na mnuno mwingine pia ni mtu anachepuka, eh? Si ndio?
Kuna mwingine anachepuka lakini anakuhudumia pia na wewe vizuri tu nyumbani. Ila kuna wale ambao anachepuka alafu wewe huduma umenyimwa.
Na yule anaye
Sasa huo huo nao sasa ni mnuno na wenyewe wa staili fulani hivi kwamba unanyimwa huduma fulani fulani kwa sababu fulani.
hamna kula, hamna kuvaa.
Though pia yamkini wakati mwingine ndio hivyo ame shut down pia. Hajakununia lakini ndio ameona kwamba
Na yule anayenuna Alhamisi anacheka Jumatatu. Weekend yote kanuna, huyo vipi?
huyo sasa sio kununa, huyo ni strategy za kivita, mbinu za kivita.
Tapeli tu.
Hizo mbinu za kivita. Kuna wapo wa hivyo kwamba anajua hapa anataka kupiga tukio, kwa hiyo analianzisha balaa. Ukijaa kwenye mfumo anapiga tukio lake, anarudi amefuta midomo, mambo yanaendelea. Hiyo sio kama amenuna. Huyo tu ni jamaa fulani smart. Mimi mwenyewe nampongeza.
Kwa hiyo ni usmart.
Huo ni smart, ana akili, mbinu za kivita hizo.
Jamani, kwa hiyo unamfanya mwenzio weekend nzima roho inarukaruka. Nimemfanya nini mimi? Mbona sielewi? Kwani pale nimekosea wapi?
Alafu baadaye jamaa anarudi, mnaanza kupiga story vizuri.
Anarudi Jumatatu yeye ndo anacheka.
Anarudi. Sasa mtu kama huyo unajua unabidi uende nao vipi?
Yaani ikifika hiyo Alhamisi sasa, wewe hakikisha yani humpi mazingira ya kuanzisha ugomvi ili umtese yeye ashindwe kufanya mambo yake.
Kwa hapo si ushamjua?
Si ushamjua. Kwa hiyo akipita hivi na unapita hivi, akipita hivi ndio unahakikisha yani hapo katikati hakuna cha kuzua ugomvi yani. Alafu Jumatatu sasa akirudi, wewe na wewe ndio unaanzisha ugomvi.
Unauza vita.
Unapishana naye. Akitaka amani wewe unaanzisha ugomvi.
Alright. Jamani, tunashukuru sana.
Yeah.
Tunaamini kwenye haya mawili matatu kuna lolote utakuwa umelichukua, si ndio?